Utulivu na maelewano ya kisiasa kutokana na ongezeko la matukio ya kuvuruga mikutano ya viongozi wengine katika hafla zinazohudhuriwa na rais. Walipokuwa wakihudhuria harambee ya kanisa la AIC Kimelon katika eneo la Baringo Kaskazini, viongozi hao walisema kuwa ni aibu kwa viongozi kutumia majukwaa ya aina hiyo kuendelea na ajenda zao za kisiasa badala ya kuwa katika mstari wa mbele katika kuangazia mahitaji ya wananchi. Aidha, walisema kuwa sasa sio wakati wa siasa bali ni wakati wa kufanya kazi na wakati wa siasa utafika.
Lakini mete kemeche conference.
Nawaomba wakaaji wa Bonde la Ufa, tafadhali tuweze kuvumiliana, haswa mambo ya kisiasa. Hakuna haja, hatuna siasa wakati huu, hatuna kura inapigwa kesho. Leo ni siku ya maendeleo, leo ni siku ya kuangalia vile hii sehemu inavyosonga mbele.
Yale tuliweza kuona kwa Kericho ama sehemu hizo zingine ambaye rais wetu alienda, hiyo sio tabia na kimila ya Kikalenjin. Na naomba kwamba wale wanasiasa wasitumie mikutano ya rais kujionyesha katika mamlaka yao na network yao ya kisiasa. Ngojeni mpaka 2027.
Let us have what is called political tolerance in Kenya. What I saw yesterday, the other day in Kericho, what I also saw in Bomet, and other emerging features of political intolerance. We must stop this political intolerance and embrace unity for the people of Kenya so that we can be able to change this country, so that we can be able to implement the programs that the president is working day and night to ensure that we develop Kenya.
Tuangazie taarifa.